Tayari safari imekushaanza na baadhi ya washiriki, wacha nikutajie. Abdullahi Mosi Juma, yeye ni namba 43, anatokea maeneo ya Chwaka, ni mwenyeji alias Mosi Juma, ni Chwaka. Lakini pia yupo Ramadhani Makame Ali Ufufuma, ni namba 20. Yupo Musa Suleiman Hamad Ndijani, namba 25 amepatiwa, wakati yupo Muhammad Ali Hamid Ndijani namba 31, Suleiman Ame Manzi Ndijani namba 33, Hussein Kombo Kheri Ndijani 36, Masudi Abdallah Masudi Anyegwa namba 27 amepatiwa. Kama ambavyo unaweza kuona bado pressure imekuwa ni kubwa, vuta nkuvute, hali ya hewa hadi wakati huu inaendelea kuwasaidia kwa maana kwamba hakuna jua, wingu ndio ambalo limechukua nafasi yake. Lakini ukitokea hapo yupo Makanza, Michael Makanza yametokea Unguja Ukuu akiwa na namba 34. Vuai Ali Maneno ametokea Bambi namba 30. Yupo hai ametokea Bambi namba 24, naye pia Bambi wote ndugu. Lakini Isa Musa Ali Sebleni namba 23, yupo Makame Hisabu Ame ametokea Matemwe namba 22 amevalishwa. Lakini yupo mwingine ni Hisabu Ame Haji Matemwe pia na Mdala Ame Kibondo namba 18. Mtazamaji ambaye unafuatilia mbio hizi za baiskeli, unaweza pia ukanitumia ujumbe wako mfupi wa maandishi na utaniambia upo wapi na unafuatilia kutokea wapi, na mwaka jana ulikuwa unafuatilia na mwaka huu unayatazama vipi. Lakini nje ya hapo, maoni yako na ushauri wako juu ya matangazo haya ambayo yanaruka mubashara kabisa. Hali ya usalama ni ya kiwango kikubwa na majaji nao pia wa kujitosheleza. Namba ambayo utakayoitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ni 0655 41 98 14 mwisho, 0655 41 98 10 mwisho. Namba hiyo utaitumia na utakuwa unatuma ujumbe mfupi wa maandishi 0655 41 98 14 mwisho. Mwalimu Isa, ni kitu gani kingine ambacho unadhani kinaweza kikamuondoa mshiriki moja kwa moja kwenye mashindano wakati tunaanza bado haijachanganya kwa kiasi hicho, lakini inaweza kumkuta inamuondosha kwenye kuwa mshiriki kwa hii leo?
Yule ambaye ataingia katika gari kwa kusaidiwa, atakayeingia katika gari kwa kusaidiwa akavushwa na watu akawapitiza kwa gari, basi huyo tunamtoa katika mashindano, huyo wa kwanza. Wa pili yule ambaye anabebwa, kwa sababu kuna utaratibu wa kubebwa, inawezekana chombo kikamkalia yeye akakiweka mbele kamziba upepo. Kwa hiyo watu hao wote hao tunawaondosha katika mashindano. Fanyia wenzao, basi hata atokee bingwa, basi yule tutamuondosha katika ubingwa wake, tutampa yule ambaye aliyefanyiwa vile vituko, atakuwa ndo mshindi wetu nambari 1.
Hatujaligusia hili leo, umejipangaje kwenye upande wa zawadi kule? Maana tunapata wasaa wa kuzungumza au
Zawadi ziko vizuri, zawadi ziko vizuri, watafurahi washiriki ambao walioshiriki pia wana zawadi zao, walioshinda watapata zawadi nzuri tu kiasi fulani, kwa sababu kuna wadhamini ambao wameingiza fedha. Kwa hiyo wapo, tumejipanga mfano wastani uka 150,000 kwa au 200,000 kwa mtu wa kwanza, lakini alafu baadaye kuna wadhamini wanaingiza mle, inawezekana hata akafika 300,000, 400,000 mshindi nambari 1.
Sawa kabisa, hayo ni tunasema ni mipango ambayo imepangwa kwa mwaka huu kwenye namna ya kuboresha mashindano haya na kuyapa hadhi ya namna yake kabisa. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kama ambavyo nimekudokezea awali, nitumie ujumbe mfupi wa maandishi 0655 41 98 14 mwisho, 0655 41 98 14 mwisho. Niambie wapi ambapo ulipo na unashuhudia unatazama watu wenye pikipiki wao wakiwa wapo makini kabisa kufuatilia, kwa maana kwamba hakuna mtu atakayefanya hujuma yoyote ile kwa hii leo. Na mbele yetu mtazamaji, ambayo itakuwa ni ngumu kwako kuona, ni kwamba kuna gari la Usalama barabarani ambalo likiongozwa na maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wapo kwa ajili ya kuonyesha mwelekeo kwa magari ambayo yanayotoka mbele wapi wapite ili kuweza kuwapa urahisi mzuri kabisa watembeaji hawa wa mbio za baiskeli. Washiriki wengine, Shukuru Mwiga Faki, huyu miaka miwili hii amekuwa akifanya vizuri kutoka Chaani ambaye amepewa namba 17, na mwingine ambaye yupo ni Mdala Ame namba 18, wakati Adam Faki Pandu anatokea Chaani pia namba 16 akiwa yupo makini kweli kweli. Haji yeye anatokea Chaani amevaa namba 13 mgongoni mwake, wakati huyu ambaye unayemuona hapo kwenye skrini yako ni Vuai Ali Maneno kutokea Bambi namba 30, akiwa bado anajivuta kwa ukaribu kabisa, akiwa bado hana pressure yoyote ile kutokea maeneo ya Bambi. Yes, bado ule muda wa mdedea, muda wa kusimamia, bado huu ni muda wa kupiga pedeli taratibu hadi pale utakapofika. Ramadhani Simba yeye anatokea Fumba. Khamis Juma Kheri yeye amevaa namba 5 akitokea Dimani, lakini pia yupo Muhamadi Hamza Hassan naye anatokea Dimani namba 3. Abdul Rauf Jafar anatokea uwanja wa ndege namba 11, lakini yupo Khamis Suleiman Ali yeye namba 35. 41 imevaliwa na Fahmi Fum Hassan, ni mkazi wa maeneo ya Chaani. Mtumwa Mcha Mtumwa namba 37 amevaa, wakati na Idrisa Mosi naye ni miongoni mwa washiriki. Huwa mnatumia sifa zipi Amir, kwa washiriki ambao wanatamani kuja kushiriki haya mashindano? Maana nimeona watu kutoka mpaka Mwera wapo wametoka, Shauri Moyo, mtu mwingine ambaye ni mchezaji anatamani kuja kushiriki, halipo vipi na hana timu?
Tuko huru, tuko free kabisa, ni Zanzibar nzima. Kwa fupi, mtu ambaye anajisikia anaweza, basi tunamuomba aje, kwa sababu hii ni sherehe, hii ni sherehe ya Idi ya mfungo tatu, Idi al-Adha. Idi al-Adha ndo ambayo tunashiriki hivi sasa. Watazamaji, nadhani mnaoona tupo katika njia ya Cheju hivi sasa, tunaelekea njia ya Unguja Ukuu, njia mbili ambayo tunaelekea. Huyu ambaye anaongoza nambari ngapi? Sijamuona vizuri. Huyu ni kutoka Dimani.
Kutoka Dimani. Sawa, tukipata jina yake kwa ukamilifu tutaweza kuliweka bayana hapo, ili mtazamaji wa Zanzibar Cable Television apate kujua nani na nani. Ni jioni pia mtazamaji, kwa maana kwamba saa 10 usikose kufuatilia matangazo ya moja kwa moja, ambapo tutakuja kushuhudia mvutano mwingine wa resi za Ngalawa, ambapo Nyamanzi leo wanasema wana jambo lao na ndege, na iwe isiwe lazima kieleweke kwamba hawatokubali tena kuwa wateja, wanataka kwenda kufanya jambo kwenye resi za Ngalawa. Baiskeli resi hiyo bado zimekuwa zina mvutano wa taratibu, kwa maana kwamba wameanza taratibu, hakuna mtu ambaye anatumia nguvu. Endelea pia kutuma ujumbe wako mfupi maandishi, na endelea kuona ujumbe unamiminika na watu ni wengi ambao wanafuatilia. Namba ni ile ile ambayo nimekuwa nikiitaja mara kwa mara, ni 0655419814 mwisho, 0655419814 mwisho. Mvutano umekuwa ni mkubwa kabisa. Naona umekuwa wakivutana. Namuona Shukuru Mwiga akiwa ameshaingia kwenye msitu wa watu namba 17, ameshaingia kwenye msitu wa watu. Inakuwa ni kuonyesha namna ambavyo ilivyo, watu wakiendelea kupambana kweli kweli. Nimemwona pia kijana mwingine ambaye amevaa namba 7, Salum Mfaume Abdallah kutoka Michenzani. Yes, unamuona anaingia kwenye kichaka cha watu, wanajaribu kutanua. Mvutano umekuwa ni mkubwa. Namba 17 yeye wala hana papara, kwa maana kwamba Shukuru Mwiga akiendelea kujivuta.
Namba 13 Yusuf Hassan Mfaume ameshapita upande wako wa kulia, ukiwa unamuona amechanja mbuga tayari, amevaa t-shirt ambayo ni nyekundu, unaiona. Yes, utafika ule muda wa kuanza kuachana magepo, huo ndio muda ambao utakuja kuona mtazamaji utamu wake na uzuri wake. Huyu ambaye ametuma ujumbe mfupi wa maandishi anasema assalamu alaikum, nipo Chwaka naangalia resi hizo nikiwa nyumbani. Fatia Muharram Kimwaga naye akiwa anatupata vyema kabisa. Mwingine ambaye ameshatuma assalamu alaikum, mimi nawaomba kamera mtuwekee karibu tuone vizuri, asanteni. Ujumbe mfupi huwa maandishi, bila shaka wataalam wataliweka sawa hilo. Tupo pamoja tunawaangalia Shufaa pande za Kwarara ndipo ambapo alipo. Assalamu alaikum, mimi nawatakia washiriki wote wafike salama katika mashindano yao, ila nawaambia wa Matemwe wasiniangushe. By Fatuma kutoka Matemwe. Mwingine ambaye ametuma ujumbe mfupi, mimi nipo home naangalia njia ya Tunguu pia wanapita, ameuliza hivyo.
Ndio, njia ya Tunguu tutapita, msijali. Kuweni hapo kuwashangilia vijana wetu.